Wizara yenyewe ya uchukuzi, simamieni ipasavyo Shirika la Ndege Tanzania ili kuhakikisha kwa uwekezaji huu mkubwa uliofanywa na unaoendelea kuboreshwa unaleta matokeo chanya na kuwa kichocheo cha ukuaji wa sekta nyingine mtambuka na uchumi kwa ujumla wake.
Waziri Mkuu Majaliwa ametoa kauli hiyo katika uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam wakati wa mapokezi ya ndege mpya Boeing 737-9 Max ya shirika la ndege Tanzania ATCL na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa chama na serikali. Amesema serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali katika kuiwezesha sekta ya uchukuzi ili iweze kuchangia katika uchumi wa nchi ikiwemo sekta ya anga na barabara.
Moja ya thamini kazi kubwa inayofanywa na serikali yetu kwa kuwafichua wale wote wenye nia ovu ya kuhujumu uwekezaji huu pamoja na kudhibiti upotevu wa mapato kupitia tiketi na mizigo kwenye maeneo yetu ya kufanyia mauzo.
Kwa upande wake, Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amesema wizara hii itaendelea kuziwezesha taasisi zilizo chini ya wizara ili ziweze kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi.
Na ununuzi wa ndege kwa ATCL, serikali imenunua ndege mbili za mafunzo kwa ajili ya chuo cha usafirishaji yani NIT kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa marubani ambao watakwenda kwenye soko la ajira ili kupunguza uhaba wa marubani nchini.
Naye mtendaji mkuu wa shirika la ndege Tanzania ATCL Ladislaus Matindi amesema ujio wa ndege huu utawezesha kuongeza miruko ya ndege ya kikanda na kimataifa kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
ATCL inaendelea kutekeleza mpango mkakati wake wa pili wa miaka mitano, yani Corporate Strategic Plan, ambao ulianza mwaka wa fedha wa 2022/23 na utaendelea na kumalizika katika mwaka wa fedha wa 2026/27, ambao pia unahusisha mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano, yani 2021/22 hadi 2025/26. Kupitia mpango huo, ATCL inatarajiwa kuwa na ndege 20 ikiwemo ndege hii tunayopokea leo.
Ndege hii inakuwa ndege ya 14 kununuliwa na serikali tangu kuanza kwa mpango wa ufufuaji wa ATCL mwaka 2016 na ina uwezo wa kubeba abiria 181. Bernard Mbonda, ZBC, Dar es Salaam.